Kazi zetu za msingi ni kuhakikisha kuwa upatikanaji wa rasilimali za misitu na nyuki zinapatikana kwa walaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekwisha toa miongozo ya jinsi gani watu wanaweza wakapata ujazo wa kuvuna kwa maana ya miti ambayo ipo sokoni, na tumegawa migao aina mbili. Kwanza ni kwenye yale mashamba ya kupanda ya miti ambayo tuna mashamba 13 na jumla ya ujazo wa miti ambao umetolewa sokoni kwa mwaka huu kwa mashamba ya kupanda ni milioni 1 na ushe, na tayari tumekwisha gawa hasa kwa mashamba ya kupanda. Sasa kwenye mashamba ya asili ni wale ambao wanaomba kuvuna wanawasilisha maombi yao kwenye kamati za wilaya za uvunaji ambao wao wanafanya uchambuzi ni nani ana vigezo vya kisheria vya kupewa ujazo wa kuvuna kwa mwaka huu wa fedha 2020 na 21. Kwa ufupi, tumekwisha anza kutoa vibali vya kuvuna katika mashamba ya kupanda na pia katika mashamba katika misitu ya asili. Kama unataka kufanya biashara ya mazao ya misitu Tanzania, la kwanza lazima uwe umejisajili kama mfanyabiashara wa mazao ya misitu, na usajili wake unafanyika kwenye ofisi za wilaya za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambako sasa hivi wakala una ofisi katika wilaya 142 Tanzania. Hilo ni takwa la kwanza. Lakini la pili ni lazima uwe una TIN number, ule usajili kama mlipa kodi wa kodi za nchi. Lakini la tatu ni lazima uwe sasa umejisajili kama mfanyabiashara mwingine yoyote ambaye anafanya biashara Tanzania. Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo, kwenye mashamba ya asili, kwa mfano unataka kwenda kuvuna Rufiji, unapeleka maombi yako kwenye eneo ambako unataka kwenda kuvuna, na hasa hasa maeneo ambako unapeleka ni kwenye maeneo ya vijiji. Kijiji kinasema okay, tuna volume kiasi kadhaa ya kuvuna mwaka huu. Baada ya kupata huo utaratibu, unachukua yale maombi unawasilisha kwa kamati ya wilaya husika ambaye mwenyekiti wake ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yuko pale. Wao wana kamati yao ambayo ina watu zaidi ya 7, wanachambua vile vigezo ambavyo wanastahili, alafu unapewa au kutopewa kulingana na sheria. Sasa hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, ukishapewa ule ujazo, unamuona bwana miti anaenda kukuonyesha miti yako ambayo unavuna. Baada ya hapo unapewa vibali vya kusafirisha magogo sasa, kwa sababu umeshakata miti kutoka eneo la kuvuna hadi kiwandani. Baada ya kwenda kiwandani, umeshamaliza kukata magogo yako, yamekuwa mbao. Unataka kusafirisha mbao zako kutoka eneo moja kwenda jingine, utapewa karatasi inaitwa transit pass, cheti cha kukuruhusu wewe kusafirisha hizo mbao kutoka eneo moja kwenda jingine kwa masaa 12 bila usumbufu wote. Huo ndio utaratibu kwa hali ya kawaida mfanyabiashara yote ambaye anafanya kazi ya biashara mazao ya misitu anatakiwa kuufuata.